Hela haiwasumbui kidogo, wanaona kama wataombaomba Urusi wapi wapi huko. Hili la kuzimiwa, la kunyang'anywa mapasipoti limewaumiza sana. Hili la kunyang'anywa pasipoti zao, kwa sababu ningoja niwaambie Tanzania, hawa wamewekeza hela nyingi sana Marekani na familia zao nyingi, wale watoto wao, kwa sababu watoto wao wanakuwa wanawaambia wazazi wao, "Baba, mimi nataka niishi New York, mama, mimi nataka niishi Texas." Kwa hiyo watoto wao wengi wanakaa Marekani, hawa wakubwa wakubwa hawa wengi watoto wao wanakaa Marekani. Kwa hiyo ndio maana mmewaona wametumia nguvu saizi. Yule Kombo kakimbia kwa yule katibu wa Umoja wa Mataifa. Nchimbi naye kakimbia sijui wapi kuongea. Kikwete naye kamfuata barozi huko Tanzania. Pote wanataka kutuliza kwa sababu yule Rostam ana makampuni pale Marekani, wana mapesa mengi. Sasa wanachohofia watakaponyang'anywa mapasipoti hayo, maana ni wakizuiliwa, ina maana na ile mali yao yote itabebwa. Kumbukeni Rostam kwa pale Marekani yumo kwenye lile buku la wanasema nini ile vebu sijui nini wale katika orodha ya matajiri wa Marekani yumo. Kumbuka siku zile tulikuwa tunaongea na kina Abili, yumo Rostam yumo. Kwa hiyo hicho ndio kinachowatisha, na pesa nyingi za kwenye uchaguzi anatoa Rostam, kwa sababu Rostam amekabidhiwa migodi yote anayaendesha kama yake. Kwa hiyo hawa ndio maana wanatumia nguvu sana kule. Kwa hiyo sisi tukomaeni hapo hapo. Kama hawa kina Ted Cruz wataongea hiyo sijui lini, ni tarehe ngapi sijui hiyo, wakiipitisha na Trump akaweka sahihi, hawa watu wamekwisha, wanatupa katiba na wanaogopa kutoa katiba mpya kwa sababu wanaogopa kufa. Hebu wewe fikiria, wao wanaua lakini wenyewe wanaogopa kufa. Hebu fikiria, fikirieni hata nyote Tanzania, wao wanaogopa kufa kwa nini? Kwa nini wenyewe wanaua tu kama kuku? Wao wanaogopa kufa kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kuogopa kutengeneza katiba mpya ni kwamba wanajua kabisa ile katiba itawafunga na ingine itawapa adhabu ya kifo, itawafunga maisha ile katiba, kwa sababu itakuwa katiba yenye makali. Rais atasimama kama rais, yani atakuwa kama pazia. Mahakama itakuwa na nguvu, bunge litakuwa na nguvu, kwa sababu kama sasa hivi mnaona matatizo yanayotukumba sasa hizi, tungekuwa tuna bunge la nguvu, Samia ameshakimbia zamani tu. Tungekuwa tuna bunge la kwenye katiba yenye nguvu, Samia angekuwa ameshakimbia. Mimi nawaambieni, angekuwa amekimbia. Na tungekuwa tuna mahakama nzuri, hata mwananchi angemshtaki Samia, mwananchi wa kawaida tu angeenda kumshtaki na angeitwa, aliyetoa oda ya kuua ni nani? Angeulizwa na mahakama, aliyetoa oda ya kuua ni nani? Kwa sababu yeye ndo amiri jeshi mkuu. Tueleze aliyetoa oda ya kuua, kwa sababu wewe ndo amiri jeshi mkuu. Aliyetoa oda ni nani? Na kwa nini kama mnatudanganya, mnatuambia kwamba waliokuja kugombana ni watu kutoka nchi mbalimbali haya, nchi yetu haina ulinzi. Ina maana sisi tunaweza tukavamiwa tu na mtu yoyote tu akaanza kututandika. Haina ulinzi. Mpaka mnasema kwamba eti waliokuwa wanapiga, Mnyalandu anahojiwa Marekani anasema waliokuwa wanapigana ni wananchi tu, walipigana pigana tu. Nyie mnakubaliana wananchi wanaweza wakapigana siku 4 bila serikali kuingilia kutuliza? Hebu fikirieni wananchi. Hawa CCM hawana hoja ya kushindana na sisi. Sisi hapa kwenye hizi live, pamoja na kuwa mnaona kama hawa kina Lecho wanaongea si maneno makali, ni heri Lecho aongee maneno makali. Huwezi kumlinganisha Lecho na Samuya. Samuya anatoa roho za watu, Lecho anatukana lakini hakuui. Labda mkae mwangalie hivyo. Lecho anakutukana lakini hakuui. Samia anakuua na kupiga vijembe. Nani mbaya? Lakini mimi naona kila mtu mnamtia matatizo tu huyu binti, wewe sijui nini, anaongea lugha chafu. Ni heri uongee lugha chafu lakini hui watu. Hui watu. Hata zamani wakati tuko watoto, Tulikuwaga tunatukanwa juu, alafu unaanza kucheka, matusi hayaui, matusi hayaui. Tuna zamani wakati tuko wadogo, na kweli matusi hayaui. Hawa wanaoua hawa wanatuumiza sana. Hebu angalieni, hebu vaeni picha ya Chaula. Chaula kachora picha tu na kaichoma moto yake mwenyewe, karatasi yake mwenyewe, mnakwenda kumuua. Ile ni freedom.
So, hii ni barua ambayo imetumwa na Bunge la Ulaya. Na unadhani ni kwa nini wanaharakati tunafurahi kuona misaada hii imesitishwa? Hizo ni hela nyingi sana. Umeelewa? Ni hela nyingi mno ambazo zingeweza kusaidia Watanzania. Nitasoma hii barua kwa Kiswahili pia, kwa sababu uzuri teknolojia sasa hivi imesimplify mambo mengi sana. Unaweza ukachukua hiyo barua kama jinsi ilivyo, ukaidrag kwa uka copy hayo maneno, ukamuuliza nani Chat GPT akaku simplifyia hivyo tu yani. Kwa hiyo hii nafanya kwa ajili ya ndugu zangu wa Tanganyika ambao hawana, wakishaona nani taarifa za Kiingereza hawataka, yani hamu inawaondoka tu, sijui unanielewa. Sasa ili kuweza kusimplify zaidi tutawaforce kusoma kwa Kiswahili, sijui unanielewa eh? Yes. Mimi sijui Kiingereza sana, lakini at least naweza nika kwa sehemu nikaelewa. Kwa hiyo nikachukua hii nikaidrag kwenye nini, kamuuliza mtaalamu. Kwa hiyo tutaisoma kwa Kiswahili, usijali. Kwa nini kwanza tunafurahia? Kwa sababu kubwa, demokrasia haizingatiwi. Lakini kingine, hata hela ambazo tunapewa kwa msaada haziwagusi walengwa. Hata kama zinawagusa walengwa, zinawagusa kwa asilimia ndogo sana, ukizingatia ni hela nyingi, inawagusa kwa asilimia kidogo sana. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, kwa nini tunafurahia? Utashangaa kwa nini tunafurahia. Ni kwa sababu cha kwanza, hizi hela haziwagusi walengwa. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ni shilingi ngapi ambazo zimekuwa zikiletwa Tanzania afu haziwagusi bado, haziwagusi walengwa, na bado tunaendelea kulalamika baadhi ya matatizo. Sasa si ni bora tusipate kabisa kama hela hazitugusi au hazitusaidii walengwa, za nini sasa kama wanajinufaisha wao? Michango, I mean, misaada mingi inakuja lakini haiwafikii wa Tanzania. Anyway, sikupoteze muda. Tuitafsiri kwanza hii barua kwa msaada au hisani ya AI. Bunge la Ulaya lataka tume ya Ulaya kufuta mpango wa msaada wa euro milioni 156 kwa Tanzania kwa mwaka 2026. Siku ya Alhamisi, wabunge wa bunge la Ulaya walipitisha azimio linaloitaka tume ya Ulaya kuondoa pendekezo lake la kutoa msaada wa kifedha kwa Tanzania kwa mwaka 2026. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura ya kuonyesha mikono na linahusu rasimu ya uamuzi wa Tume ya Ulaya kuhusu ufadhili wa mpango wa mwaka wa ushirikiano na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2026. Katika maandishi yaliyopitishwa, wabunge walikumbusha kwamba mwezi Novemba 2025 Tume ya Ulaya ilisimamisha kwa muda mchakato wa kuidhinisha msaada huo kutokana na wasiwasi mkubwa uliotolewa na Bunge la Ulaya. Wasiwasi huo ulihusisha mwenendo wa uchaguzi wa Oktoba 25, 2025 uliotajwa kwa kuwa wa udanganyifu pamoja na ukandamizaji wa maandamano uliofanywa na serikali baada ya uchaguzi huo. Ukandamizaji huo ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 400 huku mamia ya wengine wakikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini. Kama ningekuwepo mimi hapo bungeni ningepiga kelele, jamani, sio 400 tu, ni maelfu. Wanachukia hivi CCM, tutawaambia ukweli. Ningepiga kelele hiyo. So 400 ni namba ndogo. Anyway, kwa hiyo kwa wao hata 400 ni kwao ni kubwa, lakini bado sisi tunajua sio 400, ni over. Hata hivyo wabunge Wanaamini kuwa hoja na wasiwasi uliowasilishwa katika maazimio mbalimbali kuhusu mwenendo wa serikali ya Tanzania haukuzingatiwa katika tume ya ilipoamua kuendelea na mchakato wa kuidhinisha ufadhili huo kwa mwaka 2026. Miongoni mwa sababu zilizotajwa ni kuendelea kwa serikali ya Tanzania kuahirisha ziara ya ujumbe wa wabunge wa kamati ndogo ya haki za binadamu ya bunge ya Ulaya. Ziara hiyo ililenga kujadili masuala za haki za binadamu, demokrasia na utawala wa sheria. Wabunge walisema hatua hiyo ni sawa na kukataa kabisa ziara hiyo. Kutokana na hali hiyo, wabunge wa Ulaya wanaona kuwa rasimu ya uamuzi wa tume inazidi mamlaka iliyopewa kisheria na pia haiendani na sheria za Umoja wa Ulaya. Kwa sababu hiyo, wameitaka tume ya Ulaya kuondoa rasimu yake ya uamuzi unaohusu msaada wa euro milioni 156 kwa Tanzania na kuwasilisha rasimu mpya. Aidha, wabunge walisisitiza kuwa mabadiliko yote yatakayofanywa yasije yakahatarisha utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi, ulinzi wa haki za binadamu, demokrasia pamoja na msaada kwa mashirika ya kiraia. Historia ya tukio. Baada ya uchaguzi wa Oktoba 25, 2025 ambao ulitajwa na wakosoaji kuwa wa udanganyifu, serikali ya Tanzania ilikabiliwa na maandamano makubwa ya wananchi na baadaye kutumia nguvu kuyadhibiti. Tarehe 23 Aprili 2026, Tume ya Kitaifa ya Uchunguzi uliochunguza matukio ya uchaguzi ilikiri kuwa watu wasiopungua 518 walifariki kutokana na vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba 2025. Hata hivyo, tume hiyo haikutaja wahusika wa matukio hayo wala kuchapisha ripoti yake hadharani, jambo ambalo limeelezwa kuwa linakwamisha uwajibikaji na upatikanaji wa haki kwa waathirika. Awali, tarehe 8 Mei 2025, Bunge la Ulaya lilipitisha azimio kuhusu kukamatwa kwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema. Wabunge walilaani kukamatwa kwake, wakaeleza wasiwasi mkubwa kuhusu mashtaka yenye msukumo wa kisiasa yanayomkabili na kuitaka serikali ya Tanzania kumwachilia huru mara moja bila masharti, huku ikihakikisha usalama wake na haki yake ya kupata kesi ya haki pamoja na uwakilishi wa kisheria. Hilo ni bunge la Ulaya. Sasa kama mtu kama Tundu Lissu ambaye bunge la Ulaya linamfahamu, ambaye mtu ambaye anasimamia haki, alafu anatokea mtu mmoja kutoka wapi huko UVCCM mmoja ambao ni chawa, ambao na lenyewe tunalitetea tondogoso, na nasema kataa maandamano. Kwa hiyo ndugu zangu, euro milioni 156 tutapiga hesabu ni shilingi ngapi za Kitanzania? Sawa? Euro milioni 156. Man, hizo ni hela nyingi ambazo zingesaidia watu, lakini haziwafikii watu. Hata wakipewa haziwafikii watu. Kwa hiyo wanangu, barua ndio hiyo ambayo mnaiona hapo juu. Hii hapa ndio kwa Kiswahili ndio hivyo. Nafikiri tumeelewana. Weka comment hapo chini kama umeelewa.
We are here to stand for Tanzanian people, my people of the show, my people of Europe. Please stand for Tanzania. We need democracy. We need freedom of political prisoners. Peace. If I say Tanzania, you say Hakuna Matata Tanzania.
Hakuna Matata.
Tanzania, we need peace. Tanzania, we need peace.
Peace.
Yes, we need justice. Tanzania, we need justice. Say justice for Tanzania.
Justice for Tanzania.
Yes, we don't need Madam Samia. She is a dictator right now. I came to say in front of my people.
Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, nawasalimia wote. Hii ni sauti ya Watanzania, sauti ya haki, sauti ya uzalendo. Kwa pamoja tunaweza. Sasa ina matangazo mawili hapa ya muhimu. Tangazo la kwanza ni kuhusu kesi ya Lissu. Kwa taarifa, kuna kaka mmoja ameni DM. Sikutaka niweke message yake hapa wazi, lakini nataka ninakili maneno aliyoandika. Sijui ni nani, lakini anatokea kule TikTok, ikiwa live alini DM na akanitumia ujumbe. Sasa ni hivi, naomba sana, ni kwa sababu kesi ya Lissu ni tarehe 6 mwezi wa 7. Sababu ya kesi ya Lissu kusogeshwa mbele ni kwa sababu ya tarehe 7 mwezi wa 7, maandamano hayo. Sasa basi, naombeni wale wote mtaenda kwenda kusikiza kesi ya Lissu tarehe 6 mwezi wa 7, Naombeni muende kwa makini, muwe makini mnapoenda kwenye ile kesi. Msikae kizembe. Yaani nenda pale ukiwa umejiandaa kivita au kwa amani, kwa sababu hawa watu wanataka kuanza kuwakamata, wataanza kuwakamata watu hiyo siku ili kupunguza lile joto la maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Nenda kwenye kesi ya Lissu, lakini uwe makini. Sisemi usiende kwenye kesi kwa sababu ipo kisheria, lakini nenda ukiwa makini kwenda kusikiza kesi ya Lissu tarehe 7 mwezi wa 7, lakini uwe makini, uzingatie hilo. Kwa hivyo ndugu zangu, Lissu kuna uwezekano akaachiwa tarehe 6 mwezi wa 7, au sababu kubwa kwa kamata watu watakaoandamana tarehe mwezi wa 7 tarehe 7. Sasa ili kupunguza ile joto na kuwatishia wananchi. Sasa naombeni tutaenda kwenye kesi ya Lissu, lakini uwe makini, uwe umejipanga. Usiende tu kizembezembe na usikubali kukamatwa, na usikubali mtu akamatwe kwenye kesi ya Lissu, wewe umekaa tu na angalia unapiga picha. Pambana na watu. Tangazo la pili, naleta kwenu kesi hii na ni mjadala mkubwa. Kuna mkuu wa upelelezi anaitwa Abdalla. Anafanya kazi kwenye kituo cha polisi Oysterbay, Dar es Salaam. Huyu mtu ni mzee tu, ni mzee wa makamu. Wale ambao wanajua Oysterbay, kituo cha polisi Oysterbay, wanamfahamu mtu. Na mimi na namba zake za simu naziandika hapo chini, mtaziona, nitaandika namba zake hapo chini. Ninawaleta wapelelezi wawili ambao niliwapigia simu. Ni kwamba huyu Abdalla amekuwa akiwakamata vijana. Amekuwa akiwakamata vijana na kuwapoteza na kuandikia kesi ya robbery. Yaani maana kesi ya robbery haina dhamana. Na anapokamata vijana hawezi akawapeleka kwa mwendesha mashtaka DPP. Yeye anapita kwenda mahakamani. Ila kama na pia anashutumiwa kwa kuchukua hongo zaidi ya milioni 5. Yaani kwa mtu kesi moja. Yaani akimkamata kijana wa Kitanzania anamuitisha milioni 5 au milioni 3. Hawezi akachukua chini ya milioni laki mbili ama hawezi akachukua milioni 2 chini ya milioni 2. Hela yake nyingi ni milioni 5, milioni 2, milioni 3 kwenda juu. Lakini laki 5, laki 3 anaiona kama umbwa. Abdalla kwa mambo ya ndani, kwa taarifa za ndani, muda huu Abdalla ni mzee, ni mtu wa makamu. Ni mzee kabisa, hafai kuwa ofisini. Muda wake wa kuhudumu kama askari wa upelelezi umeisha. Lakini ameongeza muda, ameongezewa muda. Na sababu kubwa ya kuongezewa muda ni kuzidi kuwateka vijana na kuua vijana. Na amekuwa hao ndio watu wanahusika kwa utekaji. Abdalla, na post namba yake hapo chini. Wale watu, na post namba yake hapo chini. Wale watu wanaoifahamu Oysterbay, comment hapo chini. Kama mnamjua Abdalla, ni mzee na ni mkuu wa upelelezi Oysterbay. Namba zake za simu na post hapo chini muda si mrefu. Huyu mtu ni mtekaji mkubwa sana na amewapoteza vijana wengi sana. Amewaua vijana, wamefirwa, vijana wengine wamepigwa sio kuona hatia, na anawapanishia kesi za uongo na hawezi akapeleka kesi yake kwenye mwendesha mashtaka DPP. Namba 2, mtu wa pili anaitwa Albert. Albert naye ni mpelelezi Oysterbay. Namba zake za simu na post hapo chini. Pasipo kwa pamoja, kwanza ninywe maji kidogo ndugu zangu wa Tanzania. Maana mimi huo ndio upelelezi ambao nimeufanya wa ndani. Ukiwa mwanaharakati kwa mtu wa kuchambua mambo ya ndani, sio kupiga piga mdomo mtandaoni. Nikawa najiuliza swali, kwani utekaji unaendelea Dar es Salaam? Kwani watu wanapotezwa? Sasa Abdalla, najua Abdalla unanitafuta sana na nyinyi askari mnanitafuta sana, hata mimi nawatafuta sana. Mwingine tu Albert. Albert ndio anasaidiana na Abdalla. Albert naye ni hivyo hivyo tu, ndiye chawa wa Abdalla, yaani ni kama chawa. Yeye ndiye anafuata maagizo kutoka kwa Abdalla. Tumteke fulani, tumkamate fulani. Sasa hivi vijana wote wa Dar es Salaam, naombeni muwe makini kwa maandamano ya Sabasaba ambayo yanakuja. Msitembee makundi saa hizi, kweni makini. Abdalla na Albert. Nitaposti namba za Albert na nitakuja na voice note ambazo niliwapigia Abdalla simu pamoja na Albert kuwauliza ni kwa nini wanawateka vijana na kuwapoteza vijana. Kwa hivyo namba za Abdalla nitaposti na namba za Albert nitaposti. Aliyenipa hii taarifa anasema hivi, wanaharakati sisi tumekuwa tukimsema Mafwele sana. Ni kweli Mafwele ni muovu, lakini nyuma yake kuna Abdalla na kuna Albert Oysterbay. Hawa ndio watu wanaoteka watu, hawa ndio watu wanaopoteza watu, vijana wetu. Ndugu zangu, Tusikubali kuona uovu wa utekaji unaendelea katika nchi yetu. Hivyo vijana wanapopotezwa nguvu kazi, maana vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Wabaki wazee ambao kazi yao ni kuota ndoto. Taifa litajengwa na kina nani? Kwa hivyo ni lazima tukate utekaji huu, na Abdalla huu namba zake zipostiwe kila mahali napoweka hapo chini kwenye comment. Kwa sababu naweka hapo namba yake na pia na namba ya Albert. Albert na Abdalla, hao ndio watekaji wakubwa Dar es Salaam. Hao ndio wanaua watu Dar es Salaam. Hao ndio wanapoteza watu Dar es Salaam. Na mimi kama nadanganya jamani, mtaandika, mtacomment hapo chini kwa sababu mimi nasema kitu cha kweli. Cha kwanza, Abdalla anafanya kazi Oysterbay, andika kama ni uongo. Abdalla ni mpelelezi, comment kama ni uongo. Sisi tunataka tuende kwenye haki. Namba zao za simu ni za kweli ama ni za uongo, na naandika hapo chini. Naziandika hapo chini. Abdalla ni nani? Je, muda wake wa kuwa ofisini umeisha? Ucomment kama nadanganya hapo chini. Maana hafai kuwa ofisini muda huu. Ameongezewa muda. Hata askari wenzake wamemchoka. Hata Albert mwenyewe askari wenzake wamemchoka. Hadi kuna maskari wanasema kwamba siku Abdalla anatoka waambatane na Albert kwenda Zanzibar. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania. Hizo ndizo taarifa za ndani. Tujipange kwa maandamano ya Sabasaba na tutazidi kuja na mengi zaidi yaliyofichika. Mnatafuta sisi wanaharakati na sisi tunatafuta nyie. Nipo mbali lakini tunapata details zenu, information zenu tunazipata. Ndugu zangu, information yoyote ambayo uko nao kuhusu hao watekaji, hawa polisi, weka namba zao, ni DM. Tutawapigia simu, nitawapigia simu. DM tutaandika uchafu wao wazi pasipo kuogopa. Usikubali kuona mtu anateka ukanyamaza. Asanteni sana. Issue ya mwisho zaidi ni ya Wazanzibari. Nadhani ndugu zangu mmeona Wazanzibari wameanza kuwafukuza Watanganyika Zanzibar. Wanaonyima ajira, wamewafukuza kwenye maeneo ya kazi, wanawafukuza Watanganyika kuja Tanganyika huku. Sasa hivi maandamano ya Sabasaba, kampeni kubwa ni katiba mpya, tunakataa utekaji, free Lissu, na tunakataa muungano. Wazanzibar waanze kushughulikiwa. Hakuna kuchoma shule. Tusichome shule, tusichome biashara za watu maskini. Maskini wenzetu ndio tunaopigania sisi. Tusiharibu mali zao. Tunajua watu wa kupambana nao ni wao Zanzibari. Mzanzibari umepata duka lake, choma. Umempata yeye mwenyewe, piga. Umepatana Mzanzibari kwenye piga, warudi kwa Zanzibar. Muda umefika, tutacheka na kima. Wazanzibar tumevumilia vya kutosha kwenye ardhi yetu ya Tanganyika. Wazanzibar tumevumilia muda mwingi wa kutosha kwenye nchi ardhi yetu ya Tanganyika. Ni muda umefika sasa warudi kwa Zanzibar, kwenye ardhi kao kadogo, kwenye kisiwa kidogo ambacho hata kina hakiwezi kuingiza hata fedha. Warudi. Mzungu hawezi akatoka Uingereza aende kutalii Zanzibar, kwa sababu chochote kilicho Zanzibar kipo Uingereza, kama ni maziwa, kama ni bahari, kama ni kisiwa, kama ni hoteli nzuri. Mzungu anatoka Uingereza anakuja kumuona Mtanganyika, anaona Masai, anaona mbuga za wanyama, anaona vivutio vya utalii, milima. Zanzibar mna nini? Tukikata tu umeme wetu, tukate tu umeme, mtaishije? Tukate tu umeme wetu, sio Tanganyika, mtakaje? Nyinyi ni wachafu maskini, kazi yenu kuzaazaa kama panya, umbo nyie. Sabasaba Mzanzibar atafute mahali pa kujificha, arudi Zanzibar ama tushughulike naye. Asanteni sana wanangu.
Sasa wakati nyinyi mnasugua na kukuna vichwa vyenu, kupekuana masimu yenu mpaka kutaka kupigana, mnashtukiana wenyewe kwa wenyewe, nani anayetoa taarifa? Ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu. Taarifa zipo, zilikuwepo na zitazidi kuwepo. Sasa mimi labda tu cha kuambia haraka haraka, kuna taarifa ambazo Vinepa tunazo kwa muda mrefu, nadhani nyinyi wenyewe katika kusikiliza mnajua, lakini kuna taarifa ambazo Vinepa tumekuwa nazo kwa muda mrefu sana, lakini tunaangalia taarifa na taarifa, yani yako mengi, na sio tu navyosema hivyo. Ndio maana nimeshangaa mnavyokurupuka kurupuka kwenda kwenye kumfuatilia huyu yule. Ndugu zangu, mnajua mataarifa wanayo wangapi? Mataarifa, kuna taarifa ambazo labda watu wanaona umuhimu wa kuja kuzisema, ila sio kwamba watu hawazijui. Watu wanazo kibao zinazo expose kibao, nyingine hata hazijasemwa, watu wanazo.
Tena wengine hamwezi hata kuwadhania, wengine hata hawajulikani. Watu wana mataarifa ya kutosha. Ndio maana nasema mnaweza mkaona kuna umuhimu wa kuwa mnamtafuta mtu mmoja mmoja kila siku. Sijajua itaenda mpaka lini, kwa sababu hizi taarifa zipo kwa Watanzania wengi sana. Kuna watu wana taarifa za ndani mpaka ukizisikia unasema hey, ulikuwa wapi? Nyingi sana za kuwahusu nyinyi wahusika, za kuhusu matendo yenu, siri zenu za ndani na vitu kibao. Nyingi tu ndugu zangu. Mimi mwenyewe binafsi mengi sana nimeyasikia nikapuuzia, mengi sana ambayo unajua mengi ni ya kweli na nini, nimeyapuuzia mengi sana. Huku kuposti posti huku kuna vitu vingi sana vijapostiwa ndugu zangu, vingi sana vijapostiwa, vingi sana. Yaani kama mnaona watu wanawatia kwenye matatizo, ndugu zetu, siku watu wataamua kuwatia kwenye matatizo kwa pamoja, ndio mtashtuka. Vitu ni vingi, watu wanajua vitu vingi sana, watu wana mengi sana moyoni ndugu zangu. Ni uoga tu sasa hivi ndio unaendesha nchi, lakini uoga ukiacha kuendesha nchi ndugu zangu, labda ndio mnaweza mkaona kuna vinepa wangapi Tanzania. Inawezekana nchi nzima, inawezekana nchi nzima. Taarifa ni nyingi, tunajua kuhusu biashara nyingi ambazo hazitaki kufanyika, zina vitu vingi sana in details. Hamjawahi kutusikia tunaviongea, sio kwa sababu gani? Kwa sababu tunaheshimu protocols. Naona. Kwa hiyo kwenye sisi tumedili na uhai wa ndugu zetu, tudili na mabiashara yenu na manini, tuko kwenye uhai wa ndugu zetu. Hayo mambo yenu, biashara zenu, kila mmoja anaza kwake. Tuwezi kuanza kujaja watu na mabiashara, biashara yao mnajua wenyewe biashara zenu huko, sisi hatuko vinepa. Sisi tunachojali ni uhai wa ndugu zetu, sisi tuko kwenye hilo tu, na ndio maana hamjawahi kutuona, hamjawahi kutusikia mpaka nini yaliyotokea yalivyotokea, mkashangaa vipi huyu katokea wapi tena? Sasa hii tunajua mengi kabla ya hapo, tujamje kutuona tunaongea, mje kutuona tumetokea. Kwani tumetokea ghafla? Kuwa na wana, ndugu zangu, uonezi huu ulipofikia ndugu zetu sio kwenyewe. Kila binadamu anaweza kuua, tunarudia hicho, kila binadamu anaweza kufanya. Tusichoweza ndugu zetu sisi na nyinyi ni kuumba tu, kuumba tu. Mwenyezi Mungu hapo ndo maana tunamheshimu, tunajitofautisha naye kwa sababu sisi tunaweza tukatoa uhai wa vile anavyoviumba yeye, kuumba hatuwezi. Kwa hiyo tuheshimiane ndugu zangu. Nyinyi mnasema tunavuruga amani. Vya kuvuruga amani mnavijua na watu wanavyo. Haishindikani watu kuanzisha profile ambazo hazijulikani wakaanza kuposti mambo yenu ajabu ajabu. Inawezekana. Tuheshimiane bwana.
Bwana Vinepa, huyu mkunda huyu. Kwanza sio mkunda, mkundu tu kuma mamake. Oa Vinepa, huyu msenge huyu mwanangu huyu, huyu tunakufa naye Vinepa huyu msenge huyu. Huyu tunakufa naye huyu mkunda huyu. Kuma mamake tunakufa naye wanangu. Huyu msenge ametuua kisenge kuma mamake. Wewe mkundu kuma mamako tunakufa na wewe kuma wewe.
Bodaboda wa Kinyerezi, ninaiomba serikali hawa bodaboda wa Kinyerezi kama kuna uwezekano waongezewe bei ya mafuta kwa maana ya petroli, kwa sababu wanaonekana hawako serious. Katika hiki kipindi ambacho tunapaza sauti kuhusu katiba mpya, tunapaza sauti kuhusu Free Tundu Lissu, tunapaza sauti kuhusu mambo mbalimbali tukikemea utekaji na nini na nini na nini na nini. Nimefika pale kwenye bodaboda wa Kinyerezi, wengi wapo, wengi kwenye wanapaita sehemu wanapaitaje pale, wako wengi wananiambia, bro vipi unaenda, bro vipi unaenda? Nikamwambia nakuja papo. Sasa nilivyowasogelea nikauliza, jamani, mimi naitwa Tajiri Kwanza, ni mwanaharakati, ni mtetea haki za Watanzania, mnanijua? Bodaboda, hatukujui bro, hatujai kukuona. Ah bro mwanangu, hatukujui kabisa. Kinyerezi au ni mbali sana kutoka mjini, kwamba labda taarifa I say, I say, I say.
Serikali fanyeni kitu katika bodaboda, watieni adabu, yani ikiwezekana kisa hata 200 tu kwenye mafuta.
Ya, nimejibanza sehemu hapa, nimejibanza sehemu, lakini nikuulize swali. Lini wewe ulishawahi kusikia Samia ananukuu kauli yoyote ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Lini ulishawahi kusikia? Kwa sababu ukishamnywa mtu, ukishamkubali mtu, una tabia ya kufuatilia mambo yake na kauli zake zinakugusa. Unampendaje mtu bila kupenda maneno yake? Nakuuliza swali. Unawezaje ukasema mtu fulani ni mzuri bila kutambua uzuri wa maneno yake? Uzuri wa mtu ni yale anayoyazungumza. Lini ulishawahi kusikia Samia amenukuu kauli yeyote ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwamba anaishi? Hivi Nyerere angekuwepo baada ya Samia kuua Watanganyika, Nyerere angekaa kimya kule wapi Msasani kule au Butiama kule? Nyerere angekaa kimya kama mlivyokaa kimya nyie, mmekaa kimya nyie nini viongozi wa CCM? Nyerere angekaa kimya? Angekaa kimya? Angeunga mkono ushenzi wa kuua Watanganyika katika nchi yetu? Alafu mnajidai kupeleka mtu sijui Umoja wa Mataifa, sijui kuzindua kitabu, mnazungumzia habari Mwalimu Nyerere. Mambo ya Nyerere hamyaishi, alafu mnataka mtumie jina la Nyerere muonekane nyewe ni wazuri, wakati hamna unyerere wowote katika mioyo yenu. Bangladesh akaya.
Waziri Mwigulu Nchemba amejibu swali ambalo sidhani kama amefanya tafiti. Amesema kilicholeta shida ni kwamba huko Zanzibari kuna utaratibu wa watu wasiojiweza kutibiwa bure, sawasawa kabisa na Tanzania bara kwamba watu wanatibiwa kupitia TASAF. Sasa mimi nataka nimpe point of correction. Zanzibari, Wazanzibari wote wanatibiwa bure, sio kujiweza. Hiyo kitu ya kujiweza haipo. Kila Mzanzibari anatibiwa bure, hospitali za Zanzibari ni bure, ila tu uwe na kikadi kinaitwa matibabu kadi, na hii matibabu kadi sio bima. Kwa hiyo serikali ya Zanzibar ina bajeti ya kuwatibu Wazanzibari bure, na hii bajeti ipo sambamba na idadi ya watu idadi ya Wazanzibari wenyewe. Ndio hapa panapoleta mzozo. Ukisema wasiojiweza wanatibiwa bure, Zanzibari haiko hivyo. Zanzibari kila mtu anatibiwa bure. Sasa unashangaa kwamba sehemu moja ya muungano raia wote wanatibiwa bure, alafu sehemu nyingine ya muungano watu wanalipa. Huu ni muungano wa namna gani?
Hebu kwanza hebu tudiscuss hili jambo. Sawa eh? Tudiscuss hichi kitu kimoja. Wewe CCM, Chadema na ambao hatuna vyama. Tudiscuss hichi kitu. Nimekaa nimetafakari kuhusu hii misaada ambayo tumekuwa tukipewa na watu wa Ulaya, au kwa maana nyingine au mabeberu ambao tunaambiwa kwamba wanaharakati sijui na vyama vya siasa, vyama vya upinzani, kwamba tunalipwa ili kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Lakini hao mabeberu wamekuwa wakitusaidia kwa miaka isiyopungua 60 na sawa eh? Taratibu, tuongee taratibu, alafu mwishoni machawa wa CCM tuulizane maswali. Tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana? Mwishoni kabisa tudiscuss, tuulizane maswali. Tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana? Au wanaharakati, kitu ambacho tunakiongea na chama cha upinzani Chadema wanachokiongea, tuna haki au hatuna haki? Sawa eh? Machawa wote wa CCM, matondogoso wote, naomba sogeni hapa. Njoni, njoni tu discuss hichi kitu. Huu msaada ambao umesitishwa na bunge la Ulaya wa euro milioni 156, euro milioni 156. Sikiliza, kumbuka euro na dola, euro iko juu, okay? Euro milioni 156. Ukipiga hii hesabu euro milioni 156 na milioni 156 ukifanya kwa mara mia, okay, kwa rate ya kawaida 2000, wenzangu naona walipiga juu kidogo, mimi nimepiga kwa rate ya kawaida, 2100, I mean 2600. Euro moja ni shilingi 2600 kwa rate ya kawaida. Hata tukisema tunapiga 2500, lakini mimi nimechukua rate ya kawaida kwa sasa hivi 2600. Ukichukua euro milioni 156 mara rate ya kawaida 2600 inakuletea bilioni za Kitanzania, hela za Kitanzania inakuletea bilioni, kwa rate niliyopiga mimi inakuletea bilioni 405 na milioni 600. Sio, unanielewa? Inakuletea bilioni 405 na milioni 600. Sikiliza, tunaelewa kwenye hii misaada kuna misaada ambayo inakuwa na masharti, lakini misaada kama ambayo mnapewa, misaada kama masuala ya elimu, masuala ya elimu, sijui hospitali, sijui maji, unanielewa eh? Hizo ni mambo ambayo mnapewa bure. Okay. Kitu ambacho nimejiuliza, tumekuwa tukisaidiwa kwa miaka hii yote kuanzia, okay, ngoja niwasomee. Tanzania imekuwa ikipokea misaada kutoka nchi za Ulaya kwa miongo mingi. Hiyo ni tangu mwaka 61. Na nchi ambazo zimekuwa zikisaidia ni Sweden, Denmark, Norway zilianza kutoa misaada Tanzania kuanzia miaka hiyo ya 60. Germany imekuwa mshirika mkubwa wa maendeleo ya Tanzania tangu miaka ya 60. European Union yenyewe imekuwa ikitoa misaada kwa Tanzania tangu ushirikiano wa maendeleo ulipoimarika kati ya Ulaya na nchi za Afrika katika miaka ya 70. Misaada hiyo ilikuwa inalenga elimu, afya. Okay. Kama misaada tulikuwa tunapewa na hawa mabeberu ambao mnatuambia, au mabeberu au ambao mnasema wanatulipa wanaharakati kwa ajili ya kuchochea vurugu, na bado tunapokea hiyo misaada kwa miaka yote hiyo, ilikuwa inalenga elimu. Haya, niambie swala la elimu tuko wapi? Afya tuko wapi? Maji tuko wapi? Maji ambako sisi tuna vyanzo vingi, lakini bado tunapewa misaada ya maji. Hela hizo zinasaidia kwenye swala la maji, miundombinu, kilimo, uhifadhi wa mazingira, utawala na maendeleo ya kijamii. Nisikilize, mind you, sio kwamba hatujui kwamba kuna misaada ambayo lazima tulipe, inakuja na masharti, tunafahamu, lakini mingi ni bure. Sasa calculate, achana na miaka 60 iliyopita, miaka 65 toka tunaanza kupokea misaada, tunapiga tu kwa mara 20 kwa miaka 20, kwa bilioni, sijui nilisema milioni, ni bilioni 405, bilioni 405 na milioni 600. Sijui unanisikia? Alafu tukisema kwamba tunataka kuandamana, mwishoni nimekwambia tutaulizana tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana. Nisikilize, hii misaada ambayo inatolewa, sisi Watanzania tuko na ardhi yenye rutuba, unanielewa eh? Tuko na vyanzo vya maji, unanielewa eh? Tuko na bandari, unanielewa eh? Tuko na mbuga za wanyama ambazo zinaingiza pesa, lakini haitoshi, tuko na ardhi ambayo ina madini Tanzanite na madini mengine mengi. Ukienda Mbeya kule, sijui wapi huko karibia na kambi ya nani Mbeya kule ambako Kuna chuo cha polisi wa magereza kule, kuna madini kule, kuna makaa ya mawe kule. Sasa piga hesabu hiyo, ni misaada. Bado tuna ardhi ambayo iko vizuri, bado kuna kodi hapo bado, yani sikiliza, hiyo misaada ambayo hawa mabeberu ambao tunaita mabeberu wameileta kwa ajili ya hospitali. Hospitali zetu zikoje? Eh? Elimu yetu ikoje? Hiyo elimu ambao wanaisapoti, wanatupa hizo misaada zao, hizo misaada, lakini na bado nyinyi viongozi hamwapeleki watoto wenu kwenye shule ambayo tunasoma sisi watu wa chini. Alafu bado mpaka leo tunalalamika barabara ni mbovu. Miundombinu, barabara ni mbovu, hospitali bado mpaka leo kuna watu ambao kuna wamama wanajifungulia chini. Tuambieni, hizo hela kwa miaka yote hiyo zinaenda wapi? Alafu leo hii CCM, hivi CCM vijana, mtuambie tu kwamba tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana. Tukiwaambia tunatoka tarehe 7 mwezi wa 7, tuna haki ya kuandamana au Oktoba 29 wakati vijana wa Tanzania wanatoka kupambania haki yao, walikuwa wana haki au hawana haki? Tujibuni hayo maswali. Alafu wakati unakuja unatuambia kwamba eti vijana tunaleta fujo, na wakati hawa wamekuwa hawa mabeberu ambao mnaita mabeberu wamekuwa wakitusaidia for the past 60 years. Sijui mnanisikia nyinyi CCM. Alafu mtuambie kwamba hatuna haki ya kuambia Watanganyika wakomboe nchi yao. Hatuna haki ya kuambia vijana wa Tanzania waingie barabarani kwa ajili ya kupambania nchi yao. Hizo hela ambazo mnasaidiwa, hizo hela ambazo tunasaidiwa zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Mtujibu hayo maswali. Alafu mtupe sababu kwa nini tusiandamane. Pumbavu. Mtupe sababu kwa nini tusiandamane. Nyie msituone si wapumbavu nyie. Msituone sisi hatuna akili, sisi tuna akili timamu. Sio mnanisikia eh? Nyie vijana wa Tanzania amkeni, mnapoambia msiandamane ni kwa sababu hizo hela wanagawana wao, wanaingiza mifukoni mwao. Watuambie hizi hela ambazo bilioni 400, sikiliza, bilioni 405, hiyo ni rate ya kawaida ambayo nimepiga mimi. Bilioni 405 na milioni 600. Hizo hela zingefanyia nini? Kama kweli wangewekeza kwenye swala la barabara, kama kweli wamewekeza kwenye swala la hospitali, kama kweli wangewekeza kwenye swala la elimu, tungekuwa na elimu ya kipumbavu kama hii ambayo tuko nayo leo. Alafu mtuambie kwamba tusiandamane. Kila Mtanzania ambaye unanisikiliza, nisikilize, una sababu ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Sio, unanisikia? Hakuna Mtanzania ambaye hana sababu ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7 kuingia barabarani. Ni haki yako. Hawa wanapeana pesa afu wanakuja wanatudhihaki. Wakina Makonda wanakuja wanatudhihaki kwamba hata wao wangepewa wangeweza kuna nini, wangeweza kula rushwa, wangeweza sijui kufanya nini. Huu ni upumbavu gani ambao mnataka kutuambia? Haya, vijana wa CCM mnijibu. Tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana? Mnijibu sasa hivi hapa. Pumbavu sana nyie. Tarehe 7 kila mmoja anatoka. Kila mtu anatoka. Na nyie ma UVCCM na nyie pia natakuwa mtoke. Pumbavu kabisa nyie.
Constable Kenya